Wakati sakata la FEITOTO la kutaka kuvunja mkataba na klabu ya Yanga na kuhamia klabu nyingine ambayo inatajwa kuwa ni Azam FC likizidi kupamba moto, na wazee wa Yanga wamekutana na kujadiliana na kulaani kitendo alichokifanya FEITOTO, huku wakisema viongozi wa Yanga wakibaini Azam wanahusika moja kwa moja kumshawishi FEITOTO aondoke Yanga, wako tayari kususia bidhaa ambazo zinazalishwa na Bakhresa au na kampuni ya Azam. JEMEDARI Said Kazumari yeye ameguswa na hiki cha wazee wa Yanga kukutana, anasema huu ni kama ujinga. Yeye anasema kwani hajafika tu kambini Avic Town, si tumeambiwa ameomba na msamaha na kukiri kosa. Nchi ya wajinga, ujinga unatamalaki, ujinga umeshika usukani na unaongoza njia. Viongozi wa nchi ya wajinga wanatumia ujinga wa wananchi wao kama mtaji katika kuficha madhaifu yao. Nyakati hizi kilo ya mchele 3000 mpaka 3500, maharage kilo 3400, vyakula vingine bei zikiwa zimepanda sana. Kuna ujinga wa kuambiana usinunue chakula kwa yule kisa wamesajili mchezaji wenu. Watu wenyewe tunakula tunachokiona, sio tunachokitaka. Halafu tunaongezewa na ujinga wa kuchagua anauza fulani usinunue. Ukiuliza kisa nini, wamemchukua mchezaji wetu. Wakati huo huo, uongozi wa Yanga umetuma barua ya kiofisi kuomba kusajili wachezaji wawili wa Azam FC, huku kwenye nchi ya wajinga ambao ujinga umetamalaki tunaambiwa tusinunue bidhaa zao kisa kuna wajinga wenzetu wanasema Azam wanamtaka Fei. Katika nchi ya wajinga pekee yake ndio ambao wananchi tunaambishana mpira ni biashara mpaka pale sisi tunapotaka kununua na kuuza. Wenzetu wakitaka kwetu hakikubaliki, wajinga ndio waliwao. Hii ni nukuu ya JEMEDARI Said Kazumari akiguswa na hili la wazee kwamba wakibaini Azam wanahusika moja kwa moja kumshawishi FEITOTO wasusie kila kitu kinachohusiana na Azam ambacho kinazalishwa na Azam Bakhresa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.